Yes, Bakari Fikirini, mambo vipi mzee?
Fresh kama kawa.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Unyama?
Nyama.
Uchovu bado upo?
Hamna, hamna.
Tuambie bana, malengo yako ni yapi wewe binafsi, lakini pia kwa timu kwa ujumla ni yapi kwa msimu huu?
Malengo ni kupiga hatua na kupiga hatua hapa tulipo, tusogee juu. Malengo ya timu yakitimia, malengo ya mchezaji yametimia kwa 100% ya, kwa sababu kwanza tunaangalia malengo ya timu, timu inahitaji nini msimu huu, alafu malengo ya mchezaji. Tukipata kile ambacho timu kimehitaji, ina maana always mchezaji atakuwa yuko katika top level, atakuwa yuko katika performance ya hali ya juu, kwa sababu hakuna timu ambayo malengo yake labda ni kushika nafasi ya 10 au vipi, hapana. Kila timu inapigania kushika top 4, top 5. Yaani ina maana mkishafanikiwa kutimiza malengo ya timu top 4 pale, ina maana always mchezaji itakuwa malengo yako yameshatimia kwa asilimia hata 90. Yeah.
Fikirini Bakari, wewe ni moja ya nguzo kubwa kwenye kikosi kwa maana ya mlinda lango. Ni vitu gani ambavyo wago unazingatia au unawaambia wachezaji wenzako mnavyokuwa uwanjani ukiwa kama mlinda lango wa timu?
Vya kuzingatiwa ni vingi, lakini all in all tunatakiwa tupambane tukiwa uwanjani. Unapanga defense yako, unaambia wachezaji wenzako, kwa sababu huchezi peke yako, ni wachezaji 11. Ina maana ushirikiano ambao unatakiwa mule ndani, commitment ndio inafanya timu inakuwa na performance nzuri na kupata matokeo mazuri.
Changamoto ambazo unakuwa unazipitia unavyokuwa golini ni zipi labda Fikirini Bakari?
Always kipa lazima akutane na changamoto, kwa sababu yani mpira utazunguka, lakini lazima utakuja kumalizikia golini. Kwa hiyo changamoto ni wewe kujua kwamba changamoto hii inayokuja naipokea vipi, naijibu vipi, naifanyia vipi ili mradi kuinusuru timu yangu. Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Ukiangalia sasa hivi mastreka wengi wana uchu wa kufunga. Kwa hiyo hiyo ndio inawapa sana makipa changamoto. Ukiangalia sasa hivi ligi yetu imekuwa nzuri sana kwa sababu makipa sasa hivi wanafanya save. Yani save after save, save after save. Kwa sababu gani? Mastreka nao wana uchu sana wa kufunga. Wanapiga sana golini mastreka sasa hivi. Wanapiga sana golini. Kwa hiyo hiyo inatupa changamoto makipa kufanya kazi kwa juhudi zaidi na kwa ziada pale tulipo na kuendelea mbele kwa ajili ya kuzuia hizo shooting.
Labda save gani ambayo unaikumbuka umeshawahi kuifanya ambayo ilisaidia timu yako kutoka kupoteza labda pointi na kuleta furaha kwenye kikosi chenu?
Save ni nyingi, yani save ni nyingi. Yani ukisema uizungumzie, yani sijajua nitazungumzia ipi, maana save ni nyingi na kila unapopata nafasi ya kucheza basi lazima kuna save utaifanya ambayo itaisaidia timu yako kupata pointi 3.
Labda unaona kuna mabadiliko yote makubwa ambayo yapo kwenye kikosi chako ukilinganisha na misimu mingine iliyopita?
Ya, mabadiliko yapo makubwa sana sasa hivi. Ya, timu imekuwa unit kabisa, timu inacheza vizuri, timu unaona inaenda mbele, inafunga, tunazuia vizuri. Inatokea michezo mingine kama jana, bahati mbaya ya Simba walituzidi tukafanya makosa wakawatumia, lakini in short timu yangu sasa hivi imekuwa nzuri sana. Yeah.
Kipi kinachokupa kiburi kusema kwamba timu yangu ni sasa hivi imekuwa vizuri zaidi ukilinganisha na misimu mingine iliyopita?
Hata misimu mingine timu ilikuwa nzuri, lakini sasa hivi timu imekuwa nzuri zaidi kwa sababu kwanza experience player wapo wengi sana. Yeah, experience player wapo wengi sana ambao nafsi zao nao wamezifungua kwa vijana. Yeah, yani mtu unakuta ni mtu unajua anampush kijana, anampush bwana, unaweza, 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 kiasi kwamba yani imetugea chachu ya kwamba kila anayecheza anafanya vizuri, kila anayecheza anafanya vizuri. Kwa hiyo inatupa moyo kwamba sasa hivi sasa timu yetu ipo vizuri. Ya, itokee tu rehema za Mungu. Mungu hajataka leo tushinde, tumefungwa. Mungu ya ndio hivyo.
Labda nafikiri tuambie, mchezaji ili awe fiti kuna vitu ambavyo anatakiwa vizingatie, namaanisha vyakula. Fikirini tuambie, lakini pia kwa faida ya mtazamaji anayetufuatilia, mchezaji ni vyakula vipi ambavyo anatakiwa kula kuvizingatia na vile ambavyo anatakiwa kuvizingatia ili kuweza kuimarisha uwezo wake na nguvu zake kwenye mpira.
Sisi wa Tanzania vyakula vyetu ndio hivyo hivyo, wali, ugali, tambi, viazi. Ya, sio vya chips lakini. Ya, mara nyingi madokta ndo wanatuambia msile chips sana, soda sana msinywe, yani ndio hivyo. Kwa hiyo vyakula ni vile vile tu kwa sisi wa Tanzania. Sijajua kwa wenzetu, lakini kwa Tanzania always vyakula ni ugali, wali, tambi, viazi, yani hivyo hivyo yani.
Kwa faida yako sasa, wewe ni vyakula vipi ambavyo unapendelea sana kula?
Mimi napenda ugali.
Ugali Nyama, ugali, ugali kuku.
Ugali kuku.
Usipokula ugali kuku ujisikia
Napenda, mimi napenda yani. Kwa hiyo kama nikiukosa labda haujapikwa siku mbili hapa naagiza.
hiyo ni lazima. Kwa wiki unakula mara ngapi ugali?
Hata mara 4.
Fresh.
No.
Na kuku unamaliza Fikirini. Unamaliza kuku mzima mwenyewe.
Inategemea na kuku mwenyewe sasa. Maana kuna vikuku na kuku.
Namaanisha kuku.
Kuku hapana.
Unamaliza.
Simalizi.
Bwana, tuambie mashabiki wana nafasi gani kwenye timu yenu?
Wana nafasi kubwa sana. Mashabiki wana nafasi kubwa sana kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 12. Bila yeye huwezi kufanya kitu, unajua. Shabiki ndo anakutia moyo, bwana unaweza, unaweza, unaweza. Unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tunawapenda sana mashabiki wetu. Tunawapenda sana. Haijalishi tuko kwenye nafasi gani, haijalishi tumepoteza, tumeshinda, lazima tuwafate. Tumepoteza jamani, haikuwa bahati yetu, tumeshinda, tunaenda tunajipongeza pamoja nao kwa sababu wao ni wachezaji wa 12. Yeah.
Labda kuna vitu ambavyo wago mnavizungumza baada ya mchezo kumalizika. Umepoteza mfano jana, umepoteza na Simba. Mlivyorudi kwenye vyumba vya kubadilisha nguo au kambini kule, mlikuwa mnazungumzia nini hasa?
Tumeshinda zile tulizoshinda pamoja na sasa hivi tumepoteza pamoja. Yeah, hakuna kuangalia chini. Tunainua vichwa, tunarudi uwanja wa mazoezi, tunafanyia kazi makosa, tunaendeleza yale mazuri, tutashinda mchezo ujao.
Fikirini, tuambie kwa faida ya watazamaji wanaotufuatilia pia, kwenye kikosi chenu, wewe ni mlinda lango, kuna mchezaji ambaye akikosekana wakati mnapokuwa kwenye mazoezi, mazoezi waoga hayanogi, na akiwepo mazoezi yanakuwa yananoga, ni yupi huyo?
Yaani kwa vipi yani, kwa uchekeshaji au kwa uchezaji?
Kwa uchekeshaji mazoezi. Unajua mazoezi na uchekeshaji pia yapo, yanaenda vizuri.
Tunaye komedi yetu mmoja hapa anaitwa Omari. Kapteni namba 3 yupo hapa.
Ni vitu gani ambavyo wewe unapenda sana kuvifanya?
Yeye ni mtu ambaye sijamuona akinuna. Yeah, muda wote yeye anacheka. Hata wewe ukiwa wewe umenuna, yeye atakuja kwako na utacheka tu. Yeah, kwa na yote amejengwa ni kwa sababu ya upendo. Yeah, ni kwa sababu ya upendo. Kwa timu ina upendo sana, ndio maana tunafurahiana sote tukiwa mazoezini.
Na labda kwa timu yenu kuna mchezaji anayependa kula sana? Mnamjua kabisa jamaa huyu anapenda kula sana. Ikifika swala la kula hataki mchezo.
Mchezaji yule anatakiwa awe anakula sana kwa sababu mpira ni mchezo wa kutumia nguvu. Kama uli inakuwa utengenezi nguvu mwilini. Ya, afu mazoezi ni magumu. Kwa hiyo unatakiwa mchezaji ule sana. Kwa hiyo wachezaji wote tunakula. Ya, tunakula. Japo si unajua tunazidiana lakini tunakula.
Fikirini Bakari, tumetoka kwenye Ramadhan, Idi Mubarak jana na mmecheza jana. Vipi, habari ilinunuliwa?
Aba nimenunua.
Imenunuliwa. Imeenda kwa nani baba?
Kwa mke wangu.
Jina? Taja jina, mtaja jina Fikirini Bakari.
Zura.
Mpe hata maua yake.
Zura, Zura, Zura.
Unamwambiaje Zuhura?
Nampenda sana na inshallah baada ya wiki 2 natarajia kupata kichanga inshallah.
Rudia tena hapo.
Baada ya wiki 2 natarajia kupata kichanga.
Naam. Na Mungu afanye wepesi mpate mtoto.
Amina inshallah.
Tuambie sasa kocha unamuona ni kocha wa aina gani kwenye kikosi chenu ukilinganisha na kupambania ubingwa wa msimu huu wa ligi kuu NBC Premier League, unamzungumziaje?
Kwanza kocha ni mtu poa sana kwa sababu ameifanya timu kuwa kila anayecheza anacheza vizuri. Yaani ameweka yani level kwamba akitoka huyu akiingia huyu anaenda pale pale alipoishia huyu anaenda na sukuma tena. Kwa hiyo kocha ni mtu mzuri na ameifanya timu sasa hivi ina performance nzuri sana. Tunamshukuru na inshallah tuendelee naye hivi hivi na atatufikisha malengo ambayo tunahitaji kama timu.
Neno lako sasa la mwisho kwa mashabiki wanaotufuatilia kupitia Chawamata TV unawaambia nini? Kesho kutwa mtakuwa na mchezo na Singida Black Stars ugenini Airtel Stadium kule Singida Liti, unawaambiaje?
Mashabiki wa Sifa Moyo watuunge mkono vijana wao. Jana tumeteleza lakini tunainuka, tunaingia uwanja wa mazoezi, tunafanya kazi na Singida anakuja Arusha. Kwa hiyo tutawapa furaha mechi ya tarehe 5 inshallah.
Uwanja wa Sheikh Amri Abeid Kaluta Arusha, kwenu mnauzungumziaje?
Ni kama nyumbani kwa sababu tunashukuru kwanza tangu tumehamia Arusha hatujapoteza mchezo. Ya, tumecheza takriban michezo 5 hivi au 6 pamoja na CRDB, lakini yote tumeshinda na ni mmoja tu ambao tumedraw dhidi ya Yanga juzi. Kwa hiyo Arusha ni zaidi ya nyumbani. Yeah.
Arusha ni zaidi ya nyumbani.
Arusha ni zaidi ya nyumbani.
Kitu gani ambacho kinakupa furaha sana unapokuwa Arusha, mazingira ya Arusha, kanda za kaskazini?
Arusha mazingira yake ni mazuri sana, hali ya hewa ni nzuri sana. Kwa hiyo tuna enjoy tukiwa Arusha. Na haswa matokeo yetu tunayopata Arusha, nafanya kila anayekuja Arusha anadondosha pointi pale.
Bwana, maneno ya mwisho naomba ushikilie mic uzungumze maneno haya kwamba naitwa Fikirini Bakari, nafuatilia Chawamata TV.
Naitwa Fikirini Bakari, nafuatilia Chawamata TV.
Chawamata, naitwa Fikirini Bakari, nafuatilia Chawamata TV.
Naitwa Fikirini Bakari, nafuatilia Chawamata TV. Chao.
Chao. Safi sana. Fikirini.